Ningependa kumalizia sehemu iliyobakia ya hutuba yangu hii ili niweze kulikamilisha deni ambalo kwamba niliweza kuliacha kwenu. Rabian, sababu ya nne, wa min asbabi su'il khuluqi, na miongoni mwa sababu zinazopelekea mtu kuwa na tabia mbaya au chafu, alghaflatu an uyubi nafsi, ni kusahau na kughafilika kutokamana na aibu za nafsi au ya nafsi ambayo anaimiliki mwanadamu yule. Ikhwata liman, ndugu zangu katika iman, innal insana, hakika ya mwanadamu, la yandhuru ila uyubi nafsihi, huwa haangalii aibu ya nafsi yake. Daiman, siku zote, ainuhu ala uyubi nnas, jicho lake huwa linaangalia aibu za watu, jicho lake huwa linaangalia kasoro za watu. Wayansa nafsahu, na huwa anaisahau nafsi yake mwenyewe. Fakad thabata fi hadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahu qala, hakika imethibiti kwenye hadithi ya Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, hakika yake yeye amesema, ya ma'shara man amana bilisanihi, enyi mkusanyiko wa watu ambao kwamba ulioamini kwa kupitia ulimi wao, walam yadkhuli limanu qalbahu, na wala haijaingia imani katika moyo wao, la taghtabu lmuslimina, musiwasengenye Waislamu. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema la taghtabu lmuslimina, musiwasengenye Waislamu, wala tatabiu auratihim, na wala msichunguze aibu zao, na wala msitafute kasoro zao. Fa innahu, hakika ya mtu yoyote yule, man tatabaa aurata akhihi almuslimi, ambaye ataamua kuichunguza na kuifuatilia aibu ya ndugu yake Muislamu, tatabaa Allahu auratahu, Mwenyezi Mungu ataifuatilia aibu yake mtu huyo. Waman tatabaa Allahu auratahu, na yule ambaye Mwenyezi Mungu ataamua kuifuatilia aibu yake, yafdahahu, atamfedhehesha mtu huyo, atamuaibisha mtu huyo, walau fi jawfi baitihi, walau kama aibu iko ndani ya nyumba yake, Allah ataitoa na kuidhihirisha. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunapokuwa tunateleza, tunapokuwa tunajisahau, tukakaa tunafuatilia aibu za watu, fulani analala vipi, fulani kaamkaje, fulani anavaa nini, fulani anafanya kazi wapi, unafuatilia kasoro na aibu ya mtu, basi Allah subhanahu wa ta'ala ataamua kuifuatilia kasoro yako na aibu yako. Na ambaye yoyote ataamua kufuatilia kasoro na aibu za watu, Allah subhanahu wa ta'ala atambue, atakapomfuatilia ataidhihirisha aibu aliyokuwa nayo hata kama imejificha ndani ya nyumba. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hii hadithi kaisahihisha Sheikh Albani fi Sahihi al-Jami kwa nambari 7984. Waqala Imamu Shafi'i rahimahullah, amesema Imamu Shafi'i, Mwenyezi Mungu amrahamu mwanachuoni huyu, idha rumta an tahya saliman min al-adha, unapokusudia na unapodhamiria kuishi kwa amani na salama, usiudhiwe na mtu yoyote katika huu ulimwengu, wadinuka maufurun wa irduka sayyibun, na dini yako ikiwa imekamilika na hadhi na heshima yako ikiwa imehifadhika, lisanuka la tadhkuru bihi aurata mri'in, ulimi wako usitaje aibu ya mtu yoyote. Fakulluka auratun walinnasi alsunu, mwili wako mzima ni aibu Mwili wako mzima una matatizo, na watu wana ndimi zao za kuzungumza, kwa sababu utakapokaa chini na kuizungumza aibu ya jirani yako, utakapokaa chini ya kuizungumza aibu ya ndugu yako, takuwa watu wana ndimi zao, na wao watakaa wataanza kuziangalia aibu zako na waanze kuzizungumza. Imamu Shafi'i rahimahullah anaendelea, wa ainaka in abadat ilaika maayiba, na macho yako mawili haya yatakapokwenda kudhihirisha kwako wewe aibu ya mtu fulani, fadaaha, ziache hizo aibu. Wa kul ya ainu linnasi ayunu, na uliambie ewe jicho, watu wana macho yao, maana yake wataziona aibu zako. Waashir bima'rufi wasamih man i'tada, ishi na watu kwa wema, ishi na watu kwa uzuri, na umsamehe yule anayekukosea na kukufanyia uadui. Wadafi'i walakin billati hiya ahsan, na uzuie lakini kwa njia ambayo kwamba iliyokuwa nzuri, ama vile vile ujidefend kwa njia ambayo itakuwa ni nzuri, njia ambayo haitoleta madhara wala matatizo. Ukitaka haya maneno, nenda kwenye kitabu Diwanu Imami Shafi'i, utakwenda kuyapata maneno hayo. Waqala Imamu Shafi'i aidan, na vile vile amesema Imamu Shafi'i kwa mara nyingine, ihfadhu lisanaka ayuha linsan, uhifadhi ulimi wako ewe mwanadamu. La yaldaghannaka innahu thu'ban, usikuume ulimi wako kwa sababu ya ulimi ni nyoka. Kam fil maqabiri min kutaili lisanihi, ni wangapi ambao wako kwenye makaburi wameuawa kwa kupitia ndimi zao, kwa kupitia maneno tu wanayoyazungumza. Kana tahabu liqaahu shajaan, alikuwa akijitukuza na kujiona ya kwamba kukutana na adui yeye ni shujaa, atakwenda shinda kwenye vita. Lakini kisha baadaye ulimi ukamponza, akawa ni mwenye kutiwa kwenye ardhi ya Allah. Nenda kwenye Diwanu Imami Shafi'i pia utayapata hayo maneno.